Viongozi wa chama cha madaktari nchini pamoja na shirikisho la matabibu nchini wamekashifu hatua ya hazina ya bima ya afya kupunguza kiwango cha pesa wanazolipa wagonjwa, haswa wale wanaougua ugonjwa wa figo, kufikia tarehe 1 mwezi ujao. Kulingana na mwenyekiti wa KMA Dr. Anyino Were, hatua hiyo ya NHIF itaathiri pakubwa utoaji wa matibabu kwa Wakenya. NHIF imetoa tangazo la kupunguza kiwango cha malipo kwa huduma za wagonjwa hao wa figo kutoka 9,000 hadi shilingi 6,000.
The contract as it is only covers 30% of surgical services that we do provide as healthcare providers to the mwananchi. And this will mean that even a mother who's coming to the hospital who wants to receive life-saving breast surgery might not be able to receive this particular service, because what these contracts have done, they have fenced these particular services to particular institutions. These are level 6 institutions, and they have also left it out of the national scheme.
The contract that the NHIF has sent out to be signed has been rejected, not only by private facilities, but also by public hospitals, like Moi Teaching and Referral Hospital have not signed it, KNH have not signed it, KUTRH have not signed it, because it did not follow the procedure. The NHIF team have contravened the Section 10 of the Constitution, which requires the public participation and involvement of the stakeholders in arriving at management of public fund.
Hawakuongea na mahospitali, hawakuongea na wahudumu wa afya. Kwa hivyo lile jambo tunasema ikifikia tarehe 1 Januari, 90% ya hospitali Kenya, na ni hospitali zote za kibinafsi na pia zile za umma, private and public, hawajaweka sahihi huo mkataba. Na tarehe 1 mwaka ujao Januari, haitakuwa inawezekana Mkenya kupata huduma za NHIF kwa zaidi ya hospitali 90% Kenya. Na sisi kama mahospitali tunaomba shirika la NHIF tafadhali wakuje kwa meza, tuko tayari kuongea na wao kuhusu gharama ya afya katika taifa la Kenya.